Wale wamejeruhiwa, wale wako katika hali mahututi na wale wameponea vizuri na wako tayari tena kuendelea na vita. Hiyo ndio madhumuni yetu ya mkutano ya leo. Lakini vile ninavyoona majeshi mingi walifaulu. Naona majenerali hapa wako hapa ambayo wameenda vita, na ningependa kusema ya kwamba tuko mbele kwa idadi ya wabunge katika taifa letu ya Kenya. Tuko mbele katika idadi ya magavana katika nchi yetu ya Kenya. Tuko mbele katika idadi ya MCAs hapa Kenya. Na tunangoja sasa tuwe mbele kwa kiti kubwa ambayo inayokuja. Ile hesabu sisi tumefanya tuko sawa, lakini tunangoja hesabu kirasmi ya IEBC ambaye wako na hiyo mamlaka ya kusema nani yako mbele, nani yako nyuma. Si namna hiyo? Sasa tunataka jambo letu kubwa ya kukutana hapa kama watu ya Azimio la Umoja, chama chetu ya Azimio, ni kujuana leo ili tujuane vizuri. Kuna wale wamekuwa zamani, kuna wale wamekuja mpya, ili tujuane, ili tusikue wageni ambaye hawajuani katika serikali ijayo. Tunataka tuwe tunajuana katika serikali yetu ambayo inakuja, si namna hiyo? Sasa tutapatia nafasi viongozi wachache, kwa sababu tuko wengi, hatuwezi pata kila mtu kuzungumza, lakini labda naweza ita county by county, viongozi wasimame, then tutapata watu wachache wazungumze, magavana wachache wazungumze, then baada ya hiyo viongozi wetu hapa watuongeleshe, then tuende turudi huko Bomas kuchunga kura yetu ili tupate ushindi, si namna hiyo? Sasa nianze na county kutoka huko Pwani, county ya Mombasa. Naomba msimame juu kama mko hapa. Very good, asanteni sana. County ya Kwale, Chief Romondo nimeona ya hapo. Asante sana Chief Romondo. Umenyorosha mwashetani vilivyo. Asante sana, Mungu akubariki. Haya, county ya Kilifi iko wapi? Gavana iko hapa, Paul Katana iko hapa, huko na Senator Madzayo wote wako hapa. Asanteni sana. No, but I don't have a list of the names. Haya, county ya Tana River wakiongozwa na gavana yuko hapa, nimeona Meja Godana, Hashaka, Said Haribai, na nimeona ndugu yangu pia ya Bura amefika. Asante kwa kufika. Kaunti ya Taita Taveta kwa hapa, Dan Mwashako, Senator Mwaruma na viongozi ambao wamechaguliwa sasa hivi. Asanteni sana. Kaunti ya Lamu, Ruweida Obo na Mheshimiwa Muthama, Lamu East, Lamu West. Kaunti sasa tumemalizana na Pwani. Kaunti ya Makueni wako hapa, wamefika. Kaunti ya Kitui wako hapa, wamefika. Women rep yetu ameponyoka. Sasa yuko hapa, amerudi. Sasa kaunti ya Machakos ndio hao wamefika. Senator yuko hapa, Matungulu yuko hapa, General yuko hapa, ya Mavoko yuko hapa. Haya, twende huko upande ya Nyanza. Kaunti yangu ya Migori, governor yuko hapa, Ochilo Ayacko yuko hapa. Tumenyorosha watu kama Obado huko Migori, walikuwa nafikiri ni mchezo. Sasa kaunti ya Homa Bay iko hapa, ukiongozwa na governor yao iko hapa, na Kaluma yuko hapa, mama Lilian Gogo yuko hapa, iko women rep yetu mpya anaitwa Bensouda. Anaitwa Bensouda. Yule wa ICC amefika bunge yetu. Bensouda. Kaunti ya Kisumu, Kisumu iko hapa wakiongozwa na governor iko hapa, deputy governor iko hapa, iko women rep yetu hapa Ruth Odinga iko hapo, Koyo na Duma, kila mtu amerudi. Kaunti ya Siaya wakiongozwa na His Excellency James Aggrey Bob Orengo, gavana ya Siaya iko hapa, na Mheshimiwa Ochanda, Opiyo Wandayi, kila mtu Atandi, nimeona watu wako wamekuja wote. Na senator mpya Dr. Oburu Odinga, youth leader ya Senate iko hapa. Yeye ndio ataongoza. Haya. Youth leader ya Senate amefika. Sasa nafikiri kaunti ya Kisii. Kaunti ya Kisii wako hapa. Nimeona Barongo iko hapa. Iko hapa Ubiri, iko pale, wazee wamefika. Karibuni sana. Haya, senator ya Mombasa pia amefika Wapaki. Sasa kaunti ya Nyamira. Nyamira iko hapa, Jerusha Momanyi, Gisairo iko hapa, Kitutu Masaba, governor pia ni yetu, labda hajafika Nyaribo, wameshinda. Haya, sasa tuende huko Northern, kaunti ya Mandera iko wapi? Wameshinda huko pia, iko wabunge wengi tumeshinda na governor na senator wako pale. Kaunti ya Wajir walikuwa wanatangaza matangazo leo, iko pale Mheshimiwa Adan Daud, MP Wajir East, governor pia ni wetu, alichaguliwa, alitangazwa leo asubuhi, ndio maana hajafika, na wabunge wengi. Kaunti ya Garissa, Garissa iko hapa, mbunge wa Lagdera iko hapa, veteran amerudi kwa bunge, veteran politician Farah Maalim amerudi. Sasa sijui wale wengine watafanya namna gani kwa bunge, sijui sasa itakuwaje. Tuko hapa na mheshimiwa wa Fafi Ijara, Ijara iko hapa. Hiyo pia ni mgeni amefika. Kuna senator, kuna mbunge wa Balambala amerudi, governor mwenyewe iko hapa Nadhif Jama. Amenyorosha watu huko. Asante sana. Kaunti ya Isiolo iko hapa. Isiolo iko wapi? Watu walinyoroshwa mbaya nasikia. Iko hapa Guyo, governor mwenyewe iko hapa. Mheshimiwa Guyo, women rep yetu iko hapa Mumina, amenyorosha watu na wengine wako hapa wote. Huko Marsabit County, gavana mwenyewe iko hapa. Gavana wa Marsabit Mahmud Ali iko hapa, amerudi. Na wengine. Sasa tuende huko Kajiado. Kajiado iko hapa. Gavana mwenyewe amerudi, Ole Lenku. Mheshimiwa Memusi Senior iko hapa Kajiado Central. Kajiado South iko hapa, Kajiado East iko hapa, Kajiado yote ni Azimio. Azimio. Watu walikuwa nafikiri ni mchezo. Walikuwa nafikiri ni mchezo. Sasa tukuje Nairobi. Narok pia iko hapa. Kwanza kabla Nairobi, Narok iko wapi? Tumalize na Nairobi. Narok iko hapa, mama ameshinda Kajiado North. Praia. Kuna wengine wanakuja. Narok iko hapa, Kilgoris, former minister ya Interior Julius Sunkuli iko hapa. Amerudi kama mbunge wa huko Narok. Na mama ni Kajiado, I mean and Narok North. Ameshinda. Sasa Nyandarua iko wapi? Nyandarua iko wapi? Nyandarua iko hapa. Kwenya Thuku iko wapi? Na Kireao Karaho wa Ol Kalou iko hapa. Inawezekana. Ishawezekana. Sasa Busia. No, hiyo nakuja huko, unajua tuliangusha watu mbaya sana. 70% ilishindikana. Busia iko wapi? Simama juu, wakiongozwa na governor. Sasa Busia ni ile kitu inaitwa suit iko hapo, wamekuja na koti yote. Governor, women rep iko pale, Raphael Wanjala, Matayos, Teso North, Butula, hiyo ilikuwa suit mwenyewe. Hai, Budalangi, Funyula, then tuende Kakamega sasa. Kakamega ndio watu wameangushwa mbaya sana. Mbaya hiyo ilikuwa massacre. That was the biggest massacre in this election. Sasa tuko hapa na mbunge wa Lugari anaitwa Nabii Nabwera. Iko pale MP wa Likuyani anaitwa Mugabe. Iko pale Lurambi Bishop Khamala. Iko pale MP wa Ikolomani Mheshimiwa Shinyalu. Iko hapa women rep anaitwa Elsie Muhanda. Iko pale MP wa Navakholo anaitwa Emmanuel Wangwe. Iko pale Tindi Mwale mbunge wa Butere. Tuko pale na Mheshimiwa Mumias East anaitwa Peter Salasya. Sasa tuende huko Samburu. Iko pale Matungu na Bulindo iko hapo.
Si niliambia nyinyi ilikuwa masaka. Iko pale mheshimiwa wa Khwisero anaitwa Seka Miradi. Pale watu waliona giza. Mambo kama hiyo haijafanyika popote, ilikuwa hatari. Twende Samburu sasa. Tuko hapa na mheshimiwa Naisula Lesuuda, mbunge wa Samburu West. Tuko hapa na mbunge wa Samburu East, Mheshimiwa Lentonjoin. Sasa nafikiri tukuje Nairobi, si ndio? Nairobi simama juu. Nairobi pia ilikuwa masaka. Nairobi is under curfew kwa sababu watu walinyoroshwa mbaya sana. Iko pale mbunge wa Lang'ata anaitwa Jalango. Jalango mwenyewe iko hapa. Iko pale mbunge wa Mathare Tom Oluoch iko pale. Mbunge wa Kamkunji Mheshimiwa Yusuf Hassan. Tuko hapa na chief whip ya County Assembly anaitwa Imatok. Tuko pale na mheshimiwa wa huko Kados iko pale. Tuko pale na mheshimiwa mwenzake. Iko hapa mbunge wa Kibra anaitwa Orero Mwalimu. Iko pale na mheshimiwa MCS wengi ambayo wameingia hapa. Karibuni sana. Starehe iko hapo Amos Mwago. Walikuwa wanataka kuibia yeye, ilishindikana. Mpaka sasa akasema waje atangazwe tu. Iko hapa Mwenje mwenyewe iko hapa Mwenje. Mwenje ya zamani sasa mwenye mwingine amerudi, mtoto yake amerudi. Sasa Mwenje iko town. Tuko hapa na chairman wetu wa ODM Mheshimiwa wa Makadara George Omwera Aladwa amerudi. Iko pale Mheshimiwa Babu Owino ambaye Embakasi East kura yake na mpinzani yake tofauti ya 30,000. Iko hapa mtu ameangusha lawyer ambaye alikuwa na nyata nyata hapa town na ndefu ndogo ndogo, anaitwa nani? Nelson Havi. Amenyoroshwa hapa Westlands na timu Wanyonyi. Jamaa ameenda nyumbani, angoje petition ya Supreme Court. Yule ni lawyer ameangushwa na lawyer mwenzake. Mdomo tu hapa town. Sasa nafikiri tumemaliza. Si? Women rep wetu amenyorosha, si mnamjua? Yule mama alikuwa anatembea hapa town na ati sijui alikuwa anauza blanketi sijui nini. Ameenda nyumbani. Iko hapa Esther Passaris iko hapa. Sasa Trans Nzoia, Caleb Amisi iko hapa. Sasa Kakamega nimesahau, Kakamega iko na acting governor bado. Iko chini yetu bado. Acting governor iko hapa, simama governor. Anangoja hand over kwa governor yetu uchaguzi ikifanyika. Trans Nzoia governor iko hapa. Anaitwa Bwana Natembeya. Amenyorosha watu mbaya sana. Trans Nzoia ni Azimio. Iko pale na Mheshimiwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti, tena amerudi pia kutoka Trans Nzoia. Iko pale wa Bisau. Bisau iko pale Kiminini na Simiyu Cherangany. Oh, Patrick Simiyu, ulinyorosha mtu? Hata sikujua hiyo. Sasa unaona Trans Nzoia sasa ni Azimio. Sasa twende Bungoma. Bungoma iko hapa mzee wa kazi. Kushinda hii ni ngumu. Anaitwa John Waluke Koi. Hata ufanye nini lazima arudi bunge. Mtu ajabu sana. Amenyorosha watu. Haya, Nakuru. Nakuru pia nasikia tuko na watu. Arama. Arama iko wapi? Arama amerudi. Mpigie makofi huyu mama. Huyu mama ameangusha mtu anaitwa Kimani Ngunjiri. Ameenda nyumbani. Kimani Ngunjiri ameenda nyumbani.